Mwaka 1914 ilijulikana kama hifadhi ya msitu, yaani NHFR na vyanzo vya maji. Ilipofika mwaka 1940 ikabadilishwa jina na kuwa hifadhi ya Serengeti, ikiwa na hifadhi mbili ambazo ni Serengeti na Ngorongoro Conservation Area. Hadi ilipofika mwaka 1959 ikawa mamlaka kamili inayojitegemea ikijulikana kama Ngorongoro Conservation Area chini ya Wildlife Department. Lakini ilipofika mwaka 1975 ikawa mamlaka kamili iliyoitwa Ngorongoro Conservation Area Authority, yaani mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro yenye ukubwa wa kilomita za mraba 8,300. Sifa kubwa ya hifadhi hii ni kuishi binadamu, wanyama pori na wanyama wa kufugwa, na uzuri uliopambwa na kreta tatu zilizokaribiana ikiwemo Ngorongoro, Olmoti na Empakai na mlima Ololmalasin wenye urefu wa mita 3648 na ni watatu kwa urefu Tanzania. Ngorongoro ina masalia zaidi ya aina 60 za binadamu wa kale, wanyama wa aina zote wakiwemo simba, tembo, vifaru, twiga na wengine wengi, pamoja na mchanga unaohamahama. Kwa sasa hifadhi hii inakumbwa na changamoto lukuki zinazosababishwa na ongezeko kubwa la watu, ambapo mwaka 1959 wakati inapewa hadhi ya mamlaka inayojitegemea ilikuwa na idadi ya watu 8,000, lakini hadi kufikia mwaka 2017 watu walikuwa 93,136. Hadi kufika mwaka 2021 idadi ya watu ilifikia watu 110,000 kwa mujibu wa sensa ya NBS, na hadi leo inakadiriwa kuwa watu zaidi ya 120,000 kwa kiwango cha ongezeko la 3.5. Tena baya zaidi, wakiwa wamejenga makazi ya kudumu na hadi mahorofa yamo. Hata hivyo, siku hadi siku hifadhi hii imekuwa ikipoteza sifa kwa kuwa wenyeji wenye makundi makubwa ya mifugo. Hadi kufikia 2017 mifugo pekee ilikuwa ni zaidi ya 800,000 kwa mujibu wa sensa ya NBS, na sasa imeongezeka na kufikia zaidi ya milioni 1.2. Mtazamaji, hii ni hatari kubwa kwa hifadhi kupoteza vilivyomo. Tena imefikia hata watoto wadogo wa kabila la Maasai wanaochunga mifugo kuombaomba kwa watalii wanaokuja kutazama eneo zuri linaloshika nafasi ya pili Afrika na namba 5 duniani, likiwa limetambuliwa na Umoja wa Mataifa kama eneo la shughuli kwa utalii wa miamba. Endapo tutapoteza sifa ya hifadhi ya Ngorongoro, basi tutakuwa tumepoteza yafuatayo: masalia ya Olduvai Gorge, eneo la nyayo za watu wa kale zaidi, vifaru weusi, mazalia ya nyumbu wanaosifika kwa kusafiri, wanyama watano wakubwa watapotea, binadamu kuuawa na wanyama wakali mfano simba, chui na wengineo, kwa kuwa madhara haya yameshajitokeza mara kadhaa. Lakini si wanyama tu wanaoathirika, hata binadamu wanadhurika kwa mambo mbalimbali kutokana na mbanano huo. Kwa mfano, kati ya mwaka 2017 na mwaka 2018 wenyeji 400 waliugua ugonjwa wa kimeta na wengine walifariki dunia. Takribani asilimia 7 ya wenyeji wanaugua homa za matumbo kila mwaka, lakini pia asilimia 10 ya wenyeji kuhara na wengine kuhara damu kutokana na asilimia 80 ya vyanzo vya maji kuwa na vinyesi vya wanyama, kwa kuwa wanyama na binadamu hutumia maji hayo kwa pamoja. Kubwa zaidi ni mwaka 2018, mlipuko wa kipindupindu ulidumu kwa mwaka mzima na watu wengine walipoteza maisha.
Mtazamaji, picha hii ni ya mabadiliko ya uoto wa asili kutoka mwaka 1976 hadi 2018, ambapo kwa mwaka 1976 uoto ulikuwa mzuri na msitu mkubwa, lakini kwa mwaka 2018 hali ya mazingira imeharibika sana na msitu umepungua kwa zaidi ya nusu. Cha ajabu zaidi nilichojionea ni makundi makubwa ya mbwa wa kufugwa, tena wakubwa haswa, ambapo na wao ni hatari kwa wanyamapori, hawawezi kuchangamana nao. Tena inasemekana wakati mwingine hukamata wanyama wadogo wadogo wa porini. Mtazamaji, ni nani atampa mwanaye jiwe akimwomba mkate? Ni nani anayetaka madhara haya yaendelee kutokea? Nikisema Ngorongoro inaangamia, sitanii, bali namaanisha urithi wa dunia unapotea na kuangamia. Hayo ni machache kati ya mengi yanayojiri huko mkoani Arusha, wilaya ya Ngorongoro. Tusipotetea rasilimali zetu, hakuna wa kutusemea. Okoa Ngorongoro kwa ustawi wa taifa.